Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua jukwaa la nishati Tanzania lenye lengo la kuwezesha wadau kubadilishana taarifa halisi na uzoefu katika tasnia ya nishati. Katika hotuba yake iliyosomwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, Makamu wa Rais amesema sekta ya nishati ni nyenzo muhimu katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Hivyo kupitia jukwaa hilo anaamini yatapatikana mawazo chanya ya namna ya upatikanaji wa nishati. Tupate taarifa zaidi.
Wakati ambapo Tanzania inaelekea kuwa na uchumi wa kati, sekta ya nishati inamulikwa kuwa ni kichocheo kikubwa kufikia lengo hilo. Katika kuhakikisha nishati inakuwa ya uhakika, serikali imeweka mkazo katika upatikanaji wa gesi asilia pamoja na tafiti mbalimbali zinazofanywa na wanazuoni ili nishati hiyo iendane na mahitaji ya uchumi wa nchi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuhakikisha kuwa wataalamu wa kutosha wanatengenezwa nchini kimeshaanzisha kozi kadhaa katika maeneo ya nishati. Kuna kozi zilizoanzishwa katika ndaki yetu ya uhandisi. Kuna kozi ambazo zimeanzishwa katika ndaki ya sayansi ya biashara na kuna kozi za uzamili.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anaona haja ya nchi kujitegemea katika kuzalisha nishati, huku balozi wa Uholanzi hapa nchini Jaap Frederiks ameitaka serikali ya Tanzania kuwekeza katika uzalishaji wa wataalamu wa sekta hiyo.
Malengo haya yote wa ndugu zetu wa Uholanzi na ndugu zetu hawa wa chuo kikuu watalenga kwamba ifikapo mwaka 2030, ndio lengo kubwa la kwanza, ifikapo mwaka 2030 Watanzania wote na watu wengine wote duniani wawe wanatumia nishati. Sasa hili jukwaa litatusaidia kwenye malengo ya kitaifa na malengo ya kimataifa kwamba tuwe na umeme mwingi wa uhakika unaotabirika na wa bei nafuu. Kwa hiyo kwanza ni kuwa na wataalamu, alafu cha pili watatusaidia kuboresha sera zetu za serikali na hasa hizi za kujenga serikali na uchumi wa viwanda.
Development is about investing in people. This is about training, about training institutions, universities working together.
Maendeleo ni kuwekeza kwa watu, ni pamoja na taasisi za elimu kufanya kazi pamoja, na tayari tumefanya mambo mengi katika kilimo, lakini hii ni kwa ajili ya nishati, hasa kuhusu gesi, na ni kwa sababu nchi yetu ni nchi ya gesi na Tanzania imekuwa nchi ya gesi pia.
And we've done many things already in various areas in agriculture, but this is something that is very much aimed at energy and about gas. And we do this because we are a gas country and Tanzania all of a sudden has become a gas country.
Nao baadhi ya wadau wa masuala ya nishati wakatoa maoni yao.
Msukumo wa nchi ni kwamba tunaenda kwenye masuala ya natural gas ambayo itachangia kwa kiasi kikubwa. Tunaenda masuala ya hydro. Kuna Watanzania wengi, kuna watu wa nje wengi wanataka kuwekeza kwenye umeme hapa Tanzania. Kwa hiyo nafasi ya private sector, nafasi ya sekta binafsi katika hili jukwaa la kuangalia masuala ya nguvu ya umeme ni kubwa sana. Na labda niwaambie tu kwamba katika hili jukwaa Mheshimiwa Mengi atakuwa ni mjumbe katika bodi ambayo itaangalia jukwaa hili. Kwa hiyo tunadhani kwamba sekta binafsi imeshirikishwa zaidi.
Viwanda vingi unahitaji energy, na energy haumuhitaji geologist tu kama mimi, unahitaji mainjinia, unahitaji wanasheria ambao watapitia mikataba yetu na kutengenezea policy nzuri ambazo zitaleta uimarishaji wa sekta ya energy Tanzania.
Nchi ya Uholanzi ni moja wa wadau wanaotoa uzoefu kwa Tanzania wa jinsi ya kutumia rasilimali ya gesi asilia. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.